Bwana atakufanya kuwa salama wewe kwa jina la Yesu. Nasema wewe utakuwa salama kwa jina la Yesu. Nasema wewe, nasema wewe, narudia wewe, wewe, wewe. You will be safe in the name of Jesus Christ. Semeni amen. Semeni amen. Tumechora mstari. Mwambie jirani yako, mimi nimechora mstari. Mwaka 2009 mke wangu alichora mstari wa malaria nyumbani. Mwaka 2009. Na 9 na 10. Na 9. Akaniambia nimechoka kusikia neno malaria. Kuanzia leo hakutakuwa na malaria humu ndani. Sikumbuki of course alifanya maombi. Sijui kama ile maombi nilimjoin, sidhani, sikumbuki. Nafikiri aliomba mwenyewe maana ulikuwa mzigo wake. Alichora mstari wa malaria nyumbani tangu mwaka 2009 mpaka ninavyoongea na wewe leo. Nyumbani kwangu hakuna mtu amewahi kuumwa malaria tangu mwaka 2009. Na imekuwa ajabu tukienda hospitalini. Tukifika hospitalini ukionyesha dalili fulani wanakuambia sasa anaandika orodha ya vipimo. Miongoni mwa vitakavyopimwa ni pamoja na malaria. Mara nyingi tumekuwa tukiambia madaktari, hii ondoa hii. Iondoe kwa nini? Hii mimi sina malaria. Hata juzi tu tumewapeleka watoto walikuwa wanafanya check up. Katika orodha iliyoandikwa na malaria iliandikwa. Nikamwambia daktari ondoa hii. Akaniambia una maana gani? Nikamwambia hawana malaria. Akasema unacheza kweli wewe. Hawana malaria wanakaa da. Hii Dar es Salaam hii. Hata ungekuwa unatembea na neti wewe, malaria utaipata tu. Nikamwambia sio kwangu, nyumbani kwangu hamnaga malaria. Akaweka kalamu chini akaniambia bro, naomba tuongee. Yaani hamna malaria kwako maana yake nini? Yaani sijaelewa kuna nini? Nikamwambia kuna mstari. Msaidieni kusema amen. Kuna nini? Sijajua wenzangu, mimi nilicheza zile ngumi za kitoto zile za utotoni, unazijua? Chua. Vuka, vuka uone. Yaani mnakorofishana na mtu mnachora mstari. Chua. Haya, vuka. Vuka uone. Yaani ana hasira upande huu tu. Kule yaani haendi. Yaani jamaa ana hasira, vuka uone. Vuka uone. Nakwambia vuka uone. Aisee akivuka wewe. Moto unawaka. Tumechora mstari katika jina la Yesu. Kwa nyumbani kwangu hakuna malaria. Nikisema PHID mtakuwa salama, na maanisha mtakuwa salama kwa jina la Yesu. Kwa hiyo kaa vizuri, utulie mbele za Bwana. Kaa ndani ya huo mstari na wewe sasa, sawa? Usirukeruke ukazunguka huko nje. Wako wanyang'anyi huko nje. Huko nje kuna wanyang'anyi, niitikieni amina. Naomba kwa dakika hizi chache nizungumze na wewe kanuni moja tu katika kanuni kadhaa ambazo tumekuwa tukijifunza. Tunatambuaje haya ndiyo majira yenyewe, huu ndio wakati wenyewe wa kuyafanya mambo yote kuwa mapya? Nimeshafundisha hili somo na naendelea nalo, sio jipya, lakini series hii inaendelea. Na kwa kuwa sina muda leo, nitazungumza kitu kimoja tu. Nilikusudia leo tuwe na muda wa kutosha kuomba. Ninaona nitumie dakika hizi chache, usiondoke ukasema leo mchungaji hajahubiri kabisa, labda hana cha kuhubiri. Ninacho. Ila leo hii ilikuwa muhimu sana kwangu kuongea na wewe kuhusu kumwambia Mungu juu ya mahitaji yetu. Nitikieni amen. Tunajuaje ya kwamba huu ndio muda sahihi wa Mungu kuyafanya mambo yetu kuwa mapya? Nilishakupa point kadhaa, kwa sababu ya muda nisiulize. Namba moja nilisema Mungu atamleta mtu atakayekuambia nini cha kufanya. Point namba moja. Tulishaiangalia hiyo. Mungu atamleta mtu. Mjumbe ataletwa. Mjumbe huyo atakuambia ya kupasayo kufanya. Na kwa zaidi ya mwezi mzima tumekuwa na wajumbe tofauti tofauti. Mjumbe wa kwanza alitufundisha juu ya moyo wa ibada. Mjumbe wa pili akatufundisha kanuni za kuyafanya mambo yote kuwa mapya, au kanuni za kuishi katika ulimwengu ulio juu sana, kuishi juu sana katika ulimwengu ulio chini sana. Alizungumza yale yale, na huyo alituacha na changamoto nzuri sana. Mjumbe huyo katuambia tukaondoe yote yasiyofaa nyumbani. Ondoa moyoni, ondoa nyumbani kwako, ondoa ofisini kwako. Nilipata shuhuda nyingi zikanibariki. Mtu mmoja akaniambia, mchungaji, nimeondoa viroba viwili ofisini kwangu vya vitu ambavyo havieleweki. Makaratasi hayana kazi, vitabu havina kazi, nimeondoa.
Na mimi nyumbani kwangu niliondoa mpaka stuli, nimetupa stuli 4. Mimi nimetoa. Na ninajua na wewe kuna vitu umetoa nyumbani kwako. Viatu ambavyo havivaliwi toa. Tunataka yote kuwa mapya. Lakini mjumbe wa tatu akatuambia namna gani tunaweza kumtolea Mungu. Na mtu wa mwisho Jumapili iliyopita ametuambia badilisha njia ambayo umekuwa ukiitumia kutatua matatizo yako au kukabili changamoto zako. Narudi tena kwenye ujumbe wetu kama msingi wa somo na mafundisho yetu katika mwaka 2021. Mungu anataka tuyafanye mambo yote kuwa mapya. Lakini kabla tujafanya mambo yote kuwa mapya, lazima tujue nini cha kufanya. Tunaangalia muda. Muda ni wakati gani tutajua kwamba huu ndio muda sahihi wa kuyafanya yote kuwa mapya? Ni lini tutajua? Nilianza kwa kusema maneno machache yafuatayo. Kwanza, lazima ujue Mungu wetu ni Mungu wa nyakati. Mungu amefungamanishwa na muda. Ana operate katika muda. Namba 2, kumbuka muda ndio ufunguo katika kila mpenyo ambao Mungu anataka kuuleta kwa wanadamu. Muda ndio ufunguo. The time is the key to any breakthrough. Namba 3, Mungu ameviumba vitu vyote. Ameviumba vitu vyote, au ameumba kila kitu kwa uzuri wake, kwa muda na majira yake. Kila kitu kimeumbwa kina uzuri wake, lakini katika muda na majira yake. Kuna kitu chaweza kuwa kizuri leo kisiwe kizuri mwakani. Kuna nguo unainunua siku unataka kuivaa unajisikia vizuri kweli, miezi miwili ikipita ile nguo huikumbuki kabisa, muda wake wa uzuri ule umepita. Lakini jambo jingine nilisema, Mungu ameandaa muda mahususi kwa kila mtu. Wewe una muda Mungu ameuandaa kwa ajili yako. Yaani kila mmoja wetu ana majira yake maalum kwa Bwana. Na hii ikusaidie wewe kujua haya ni majira yangu, haya si majira yangu. Na usijisikie vibaya utakapojikuta uko kwenye majira yasiyo ya kwako. Subiri majira yako, na wakati wa Bwana utakapofika, Bwana atakusaidia kufika kwenye majira yako. Nisaidieni kusema amen. Kuna watu unawaadmire leo, kuna watu unawahitaji na watamani leo, ni kwa sababu wameshafika kwenye majira yao. Usiumizwe na majira yasiyo ya kwako, ya ngoja ya kwako. Kwa nini? Mungu wetu ni Mungu wa majira na nyakati. Nisaidieni kusema amen. Unaweza ukapambana na mtu lakini unasahau kwamba huyu ninayepambana naye haya ndiyo majira yake. Hata serikalini, hata kwenye mashirika, kwenye makampuni. Ukienda kwenye mashirika kama FBI Marekani, hakuna mtu anaweza akaingizwa kwenye lile kundi akawekwa mmoja wa wale askari, wale wapelelezi wa viwango vya juu akiwa na umri chini ya miaka 40. Haiwezekani. Haiwezekani. Hata ungekuwa intelligent kiwango gani, hata ungekuwa una uwezo vipi, ukiwa huko chini ya miaka 40 huwezi kuingizwa, huwezi kupewa hiyo kazi. Maana yake muda wako bado, subiri muda ufike. Kanisa niitikieni amen. Kwa hiyo jambo la kwanza lilikuwa ni Mungu atamleta mtu. Lakini jambo la pili nilisema itainuka shauku ya kuomba ndani ya mtu. Utashangaa kiu ya maombi inainuka ndani yako. Ikiinuka hiyo kiu, itii, ifanyie kazi. Na wala usitafute mtu mwingine akusaidie. Omba mwenyewe. Unasikia kufunga, funga. Unasikia kupiga magoti kuomba, omba. Unasikia kuspendi muda wa kutosha chumbani, wakati wa muda wa kulala, wengine wanalala, wewe unaomba, omba. Kama unalala na mtu mwingine unaogopa kumpigia kelele, hama, nenda sebuleni. Tafuta kila namna ile kiu uitii, maana pengine inataka kuleta kitu kipi ambacho haukuwa nacho. Kanisa nitikieni amen.
Nimekueleza mke wangu alipata mzigo mkubwa juu ya malaria, hataki malaria nyumbani. Alipoomba malaria haipo. Mpaka leo hatuna malaria sisi. Hatuna malaria, hatusimulii kwa mtu, tunasimulia ya kwetu. Kwa hiyo hata juzi tumepima. Daktari akaniambia hamna malaria bana. Nikamwambia haiwezi kuwepo nyumbani kwangu. Mpaka nimeondoka hajaelewa, na madaktari wengine mko hapa najua mnaweza msielewe. Maana haya mambo sio ya shuleni haya. Haya mambo ni ya anga za juu. Unapanda tu kiwango cha juu kuliko malaria, malaria inabaki. Nitikieni amen. Jambo la tatu kwa leo, na ndio litakuwa la kwanza kwa leo na la tatu, na litakuwa la mwisho kwa leo. Utajuaje haya ni majira Bwana anataka kuyafanya mambo yote kuwa mapya kwenye maisha yangu? Itainuka kiu na shauku ya utii ndani yako. Utii. Itanyanyuka kiu na shauku ya utii ndani yako. Na wakati mwingine inaweza ikanyanyuka au ikainuliwa, ukalazimika wewe kuwa mtii. Kwa nini unalazimika kuwa mtii? Maandiko yanatuambia vizuri sana. Mungu huwa hatoi mafafanuzi ya jambo lolote analotaka kulifanya kwa mtu wake. Huwa hatoi mafafanuzi. Mungu akisema nitakuponya, haelezi atakuponyaje. Akisema nitakubariki, haelezi atakubarikije. Akisema nitakuinua, hasemi nitakuinuaje. Kwa hiyo hatoi mafafanuzi, hatoi details. Anachokitaka kutoka kwako ni wewe kutii alichokisema. Ukitii alichosema, ndani ya utii mafafanuzi utayapata. Saidieni kusema amen. Yaani wewe unatii, ukishatii yeye anafungua moja baada ya jingine. Kwa hiyo wakati unaendelea una okay. Okay. Yani experience inakuwa maisha yako. Kwa nini? Kuna vitu vinaendelea kufunguka ambavyo ulikuwa huvijui. Havikusemwa mwanzoni, maana vingesemwa pengine usingemtii Mungu. Hivi nadhani kama Mungu angeniambia mimi, angeniambia mwaka 2025 au mwaka 2030 nitakupa umiliki bilioni 5 mfano. Utapata bilioni 5, utakuwa na ardhi ya ekari 500, akanitajia vitu vya kutosha. Nataka nikwambie inawezekana nisingefika mwaka huu 2030. Ningekufa kabla. Maana ningepata kiburi, ningeanza kuwaona watu kama hawana akili hivi. Maana ninajua 2030 mimi nitakuwa mtu wa namna gani. Sijui kama unanielewa vizuri. God never give details. Na anafanya hivyo makusudi kukusaidia wewe na kunisaidia mimi. Maana sisi tuna tatizo, mioyo yetu ina shida. Maandiko yanatuambia vizuri sana, moyo ni mdanganyifu. Tena una ugonjwa wa kufisha. Ni nani aujuae moyo? Ni Mungu mwenyewe. Huyo anayeujua moyo amekupa maelekezo, hajakupa mafafanuzi. Anamwambia Ibrahim, toka kwenye nchi yako, nenda kwenye nchi nitakayokuambia. Hamwambii jina la nchi wala eneo wala umbali wa kilomita, hamwambii. Na Ibrahimu hana swali, hawezi kuuliza Bwana naenda wapi. Anaanza kuinuka na kuondoka. Wakati akiwa anasafiri huko njiani, vinafunguka kimoja baada ya kingine. Kanisa nitikieni amen. He never give details, but he requires total obedience. Anakutaka uwe mtiifu kwa 100%. Nisaidieni kusema amen. Natamani amina iwe nzuri. Unakuwa mtii kwenye nini? Namba moja, unakuwa mtii kwa maelekezo yake. Unayatii maelekezo yake. Namba mbili, unakuwa mtii kwenye neno lake. Maana yake kila atakachokuelekeza unatii, na kila kilichoandikwa kwenye maandiko matakatifu unatii. Namba tatu, unakuwa mtii kwa watumishi wake.
Namba 4, unakuwa mtii kwa sauti yake. Nikirudi kwenye hiyo pointi ya kuwatii watumishi, tulikuwa na kongamano juzi. Kwenye ile kongamano kuna sauti moja tu ilisemwa. Askofu wetu wa jimbo aliongea neno moja tu. Akasema hapaswi kuondoka mtu yeyote mpaka tuseme amen. Sasa jana yake mimi niliondoka mapema. Sikuondoka kwa sababu siwatii viongozi. Niliondoka kwa sababu kulikuwa kuna kinamna fulani cha ruhusa ya kuondoka. Kesho yake askofu akasema hapaswi kuondoka mtu yeyote. Aliposema yani nilivyoingia nikakaa, sikunyanyuka. Sikunyanyuka. Sio kupokea simu, sio kufanya chochote. Nili switch off everything. Na mimi wanapenda kukaa mbele, kwa hiyo nimekaa benchi la pili mbele. Kwa hiyo akiinuka ananiona. Mtii kwa watumishi wa Mungu. Saidieni kusema amen. Ziko baraka ambazo zimeambatanishwa na huo utii wa namna hiyo tu kwa watumishi wake Mungu. Kanisa nitigeni amen. Siku ya mwisho ya kongamano akanyanyuka akasema, na wabariki nyie wote mliokaa mpaka mwisho. Mungu awabariki kwa utii wenu. Hilo neno ni kubwa sana kwetu. Nataka nikwambie neno hilo ni kubwa sana kwetu. Hivi unajua kiongozi wako sio lazima akutamkie kubarikiwa, akikufurahia tu unabarikiwa. Yaani akikukumbuka kiongozi wako, hivi mchungaji Timothy Mwita, bwana yule mtumishi wa Mungu yule kijana yule. Yaani akitabasamu ndio hivyo ameshanibariki. Na ndivyo ilivyo kinyume chake. Akikukumbuka akipata maumivu ya moyo ndio hivyo haubarikiwi. Kwa hiyo pambana, pambana kwa kadri unavyoweza kuwatii watumishi wa Mungu. Saidieni kusema amen. Itikia amina nzuri kwa Yesu. Lakini pia naomba niongeze kaneno kamoja hapo. Sio tu katika kutii neno na sio tu katika kuwatii watumishi. Mungu anaweza akakuletea watu wengine, mtu yeyote, ukawajibika kumtii. Kwa sababu kuna watu wengine sio watu, ni funguo za kuelekea huko kwenye mambo yote yako kuwa mapya. Saidieni kusema amina. Yaani kuna mtu analetwa ni mfano wa mwanadamu, lakini sio mwanadamu wa kawaida. Unashangaa, unawajibishwa kumtii. Na shetani ni wa ajabu sana. Shetani huwa anajitahidi kukuonyesha namna ambavyo wewe ni bora kuliko mtu mwingine yeyote. Ukitakiwa kumtii mtu unaanza kuangalia vigezo, kama huyo mtu ana vigezo vya wewe kumtii. Nataka nikutie moyo, kuna wengine hawana vigezo kabisa, lakini wamewekwa mbele yako ili wawe ufunguo wako. Nitikieni amen. Semeni amen. Wako mbele yako kama ufunguo, unawajibika tu kuwatii. Ikiwa utaitii sauti ya Mungu, ikiwa utaitii sauti ya Mungu, utalitii neno lake na ukatii maelekezo yake na hayo mengine niliyoyataja hapo juu, utashangaa mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, utashangaa wewe sio wa kawaida kumbe. Utagundua wewe si wa kawaida. Wewe ni mtu wa ajabu. Wewe ni giant. Utagundua kumbe wewe ni giant. Wewe ni mtu mkuu sana ndani yako. Utashangaa wewe ni mtu mkuu katika huduma na utumishi wako. Utashangaa wewe ni mtu mkuu kibiashara. Utashangaa wewe ni mtu mkuu katika karia yako, kwenye masomo yako, kwenye taaluma yako. Utashangaa wewe ni mtu mkuu kwenye utumishi wako. Nini kinauleta huo ukuu? Roho ya utii. Saidieni kusema amen. Kwa bahati mbaya sana leo watiifu ni wachache. Watu watiifu ni wachache. Kila mmoja anatamani kuwa yeye kwenye eneo lake. Kila mmoja anatamani awe na heshima hiyo yeye. Wala mimi sisemi haya ili uondoe heshima yako, hapana.
Lakini nataka tu nikukumbushe, kama ulivyo na heshima, wako wenye heshima pia unaopaswa wewe kuwaheshimu. Kanisa niitikieni amen. Na wako wengine, wewe kitendo cha wewe kuwaheshimu kinakusaidia wewe, wala sio kuwasaidia wao. Na inawezekana kabisa kibinadamu hawana hizo sifa. Nikupe mfano wa mwisho alafu tumalize ibada. Kwa nini tunatakiwa kuwa watiifu? Sisi tumezaliwa na Kristo. Na maandiko kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 mpaka wa 10. Maandiko yanatuambia huyu Yesu, naomba tusome hilo andiko mara moja. Wafilipi sura ya 2 nianzie mstari wa 5. Maandiko yanasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwa pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo sawa na alionekana na umbo, samahani, kama mwanadamu, alijinyenyekesha akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Nini kifuatia? Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza vizuri. Maandiko yanatuonyesha yeye alikuwa na namna ya Mungu, maana yake alikuwa ni Mungu, lakini hakuona ule uungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, akanyenyekea. Kunyenyekea maana yake kutii. Wapendwa, Bwana asifiwe. Alipotii akashuka akawa na namna ya mwanadamu, tena si mwanadamu wa kawaida, namna ya mtumwa. Akakubali kuteswa, hatimaye akateswa mateso ya ajabu ya kuwekwa msalabani, akafa kifo cha aibu. Kwa kuwa tumezaliwa na Mungu, tumezaliwa na Yesu, kuna vinasaba vya kiroho Mungu anatafuta kuviona ndani yetu. Mtoto anapozaliwa katika familia, ndugu huwa wanakusanyika, wanakwenda hospitalini au wanakwenda nyumbani kwa yule mtoto alikozaliwa. Mtoto haongei, hafanyi lolote, lakini utasikia wazazi wanaulizana, hivi kanafanana na nani? Utasikia macho yake kama ya mjomba wake. Okay, wanafurahia. Sasa mtoto bana ana macho kama ya mjomba. Hivi umeona mashavu yake kama ya mama? I say. Hey. Yaani hiyo inakuwa furaha kwa familia. Sijui kama ni kweli jamani. Nauliza, ni kweli? Yaani hicho tu kinatosha kuwafanya wanafamilia wajisikie vizuri. Mtoto amefanana na mama mdogo, mtoto amefanana na anko, mtoto amefanana na baba, amefanana na mama na kadhalika. Nini kinamfanya mtoto afanane? Kuna vinasaba ambavyo viko kwenye familia ile huwa vinatengenezeka kuingia kwa huyu mtoto anayezaliwa. Vinasaba hivyo hivyo viko vinasaba vya kiroho, spiritual genetics. Hivyo vinasaba vya kiroho Mungu anakazana kutazama kuviona kwako wewe. Mojawapo ni utii, maana umezaliwa na aliyetii kuliko utii wa kawaida. Saidieni kusema amen. Anatazamia kukuona ukiwa na imani kama yeye aliyekuzaa alivyo na imani. Yaani furaha ya wazazi kwa yule mtoto sio kwa sababu ameshakuwa mwanasheria analeta hela nyumbani. Bado ni mchanga, wala haongei, wala hatembei, wala hakai, wala haoni, wala hasikii, lakini tu anafanana na wanafamilia. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Nataka nikutie moyo, Mungu kuna kitu anatafuta kukiona kwako. Kuna kitu anatafuta kukiona kwangu. Anataka kuviona vile vinasaba, anataka kuona vile viasilia, anataka kuona zile genes, anataka kuona ule mfanano wa kiroho ulio ndani ya Kristo Yesu auone ndani yangu. Niitikieni amen. Bwana akupe neema wewe ya kuvibeba hivyo vinasaba ndani yako, Ili utakapotembea watu wakikuona wamuone Kristo kupitia wewe. Petro anaambiwa, mbona wewe unafanana na Yesu? Anaambia, mimi sifanani na Yesu. Sifanani na Yesu bwana. Okay. Lakini hata ukiongea unafanana naye. Kumbe vinasaba vya Yesu vimeingia ndani ya Petro. Kanisa nitikieni amen. Akasema, naomba mniache bwana. Alipoanza kuondoka wakasema hata kutembea ndio kabisa unafanana na Yesu. Kanisa nitikieni amen. Wapendwa nitikieni amen. Bwana akupe huo mfanano kwa jina la Yesu. Ukitembea watu wamuone Yesu kupitia wewe, semeni amen. Ofisini watu wamuone Yesu kupitia wewe, semeni amina. Kule kwenye biashara yako watu wamuone Yesu kupitia wewe, sema amen. Simama juu. Ukiwa umesimama, nataka tumwambie Mungu neno. Muombe Mungu akusaidie. Haya ni maombi binafsi. Mwambie Mungu, nisaidie nifanane na wewe. Haja ya utii ndani yangu inanidai ili yale uliyoyakusudia yawe kwenye maisha yangu. Niombe wote twende mbele za Mungu. Wakati unaomba na mimi nitakuwa nakuombea kwenye eneo hilo. Baba, ninakubariki sana. Asante kwa kuzungumza na mioyo yetu. Asante kwa wanawake na wanaume, na asante kwa ajili yangu binafsi. Tumejifunza juu ya namna ambavyo unatamani kutuona tunafanana na wewe. Lakini zaidi ya yote, yako mambo mengi yanayopaswa kuwa mapya kwenye maisha yetu. Ili yatokee, liko hitaji la utii, kukutii wewe, kutii neno lako na vyote ambavyo Bwana vimewekwa mbele yetu kama sababu ya baraka zetu. Ninamwombea mwanamke huyu na mwanaume huyu. Mpe neema na uwezo wa kufanya yaliyo ya upande wake. Na kushukuru kwa kuwa wewe una uwezo huo na unaweza ukamtetea Bwana. Unaweza ukamwezesha Bwana. Umba moyo mpya ndani yake. Mwezeshe kufanya vile ambavyo wewe itakupa utukufu. Mimi binafsi ninajiombea, lakini namwombea na yeye pia, kwa kuwa wewe ni Mungu mwaminifu. Libarikiwe jina lako. Ninakubariki kwa kuwa Mungu unaweza ukafanya haya, na zaidi ya yote unaweza ukafanya hata kuliko maombi tunayoyaomba. Ninajikabidhi kibinafsi mikononi mwako na ninamwombea na mtu huyu ya kwamba Bwana ukamwezeshe. Ni katika jina la Yesu, wewe ambaye ndiwe Bwana na Mwokozi wetu.